Habari gani mfuatiliaji na mtazamaji wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana kupeana update mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia kwa sasa hivi. E bwana, tupo na Diamond Platnumz, Chibude Chibudenga Simba kutoka Mbuga Tandale, na moja kati ya stori ambayo tunataka tukusogezee kwa sasa hivi ni kuhusiana na rekodi mbalimbali ambazo ameonekana kuziweka huko kwenye nchi za watu. Kwa mfano tumekuletea stori ambayo inahusu nchi ya Brazil, tumekuletea stori ambayo inahusu huko Uganda, tumekuletea stori kadha wa kadha. So kazi yako ni kutega masikio na kutusikiliza nini ambacho msanii wetu pendwa Diamond Platnumz kakifanya kwenye hizo nchi, au sio?
Ya nchi za watu kule, unajua yani ukifika Brazil kwanza unajua Brazil ni mbali sana eh? Yani kutoka tu kibongobongo hapa hivi yani mziki sawa, japo tunasema kwamba hivi asivyo ni mambo ya digital bana, si mambo ni chapu imeshafika, lakini ukishafika wewe ukasikika hadi kule Brazil, aisee ni hatari sana. Unajua Diamond asivyo anafuatilia kwa sababu hata yule mwanamke aliweza kushtumu kwenye ile ngoma yao ya Gere, alikuwa ni Brazil yule, alikuwa Brazil, alisema kwamba
Yeah, alikuwa Brazil ya ambaye aliwashutumu kwamba wameibia some nani locations wametengeneza kama zilivyokuwa, yani kuna script ambazo mwanamke yule ni msanii pia na yeye anaitwa nani, nimemsahau sawa hivi jina, si unajua wa Brazil wale.
yeah, Brazil wale,
So huyo mdada aliweza kumshtumu Diamond pamoja na mpenzi wake ambaye alikuwaga ni Tanasha kwenye wimbo wao wa Gere kwamba kuna script fulani hivi ambazo Diamond kazitumia pia yule mdada kazitumia.
yeah.
So kwa vile yule mdada ndo aliyeanza na zile ukiangalia zile script ambazo Diamond alikuwa kweli zinaonekana zimo kwenye ile video yake, basi watu tukaconfirm kwamba ni kweli jamaa kakopi na kupesti, lakini kosa si la Diamond, lakini kosa ni la director.
Yeah. Director Ken
So Kenny bwana ndo alienda alijichanganya kwenda kutumia ubunifu wake na akaenda kumwibia yule mdada idea.
Galiba. Yeah, unajua labda alifikiria kwamba huyu Brazil ni mbali sana. Huenda hata msanii wangu nayemfanyie kazi hata hajawahi kufika kule. Yaani hajui, yani kule hawajampokea, yani hawamfahamu. Lakini kifupi ni kwamba toka nahisi toka hiyo issue ya Gere, kwa sababu unajua baada ya ngoma ya Gere kufika kule na Diamond ndo alikuja tena akachia ngoma nyingine, ndio ngoma yake ya mwisho ambayo aliachia Jeje.
Jeje.
Toka kipindi kile nahisi wa Brazil wanaweza kumfuatilia, unajua yule bwana ni star kubwa sana kwa Brazil. Kwa toka kipindi kile waliposemekana kwamba amemuiba baadhi ya script kwenye wimbo wao wa Gere na Tanasha, walianza kumfuatilia Brazil. Diamond ni nani? Diamond ni nani? Unaona? Toka kipindi hicho nahisi sasa mpaka sasa hivi wakamjua kwamba ni genius moja kutoka East Africa na anafanya muziki wake vizuri sana. Unaona, wakaanza kufuatia, yani akapata mashabiki wa Brazil, wakaanza kumpenda na kumsikiliza pia.
Kweli. Sasa leo hii bwana wameweza kutoa chart ambayo hii ni kwenye iTunes Brazil huko, hizi inaitwa top 100 songs kwenye iTunes Brazil.
Okay.
Unaona, na wimbo ambao umeweza kukamata namba 45 ni Jeje. Kwa kwenye zile nyimbo 100 ambazo zinapigwa kule Brazil kwenye iTunes wanakuambia wimbo namba 45 ni ngoma ya Jeje by Diamond Platnumz. E bwana, ni namba ya mbali lakini ni nyimbo 100, alafu ni nchi za watu.
Nchi za watu Brazil.
Yani Brazil, unajua usiangalie kwamba namba 45 mbona kawaida sijui, no. Yani ni namba ambayo imeweza kukamata, yani ni wimbo ambao umeweza kukamata namba 45 kwenye nyimbo 100, alafu ni Brazil.
Alafu sio kwamba yani tuseme tu ndo msanii ambao nyimbo zake kwenye iTunes umebadilika kuingia Brazil. Yani sio hivyo tu kwamba labda ni nyimbo 100, yani kwa East Africa kwa wasanii yeye ndo kaingia kule.
Yeye kaingia kule.
Ndo kaingia kule. Kwa maana yake lazima ujipongeze, lazima ujivunie kwamba useme muziki wangu umefika mbali sana mpaka wa Brazil wananisikiliza.
Kweli.
Ya kwa lazima afurahie, yani hata mwenyewe anapopost kwamba ise Brazil kwenye iTunes nimekuwa namba 45. Ni sawa na namba ya mbali, lakini kati ya nyimbo 100 afu ni Brazil, unaona? Nyimbo 100 afu ni Brazil, afu anakuwa 45. Maana yake wanasikiliza sana.
Sasa na huu wimbo wa karantini ambapo uliingia kule Marekani.
Yeah.
Unaweza kukamata sijui namba 30 na ngapi. Kwa ni mbali lakini angalia upo nchi gani?
63. Gani ya kweli.
Na wewe ni msanii wa nchi gani? Ni msanii wa Tanzania unaenda kukamata training kwenye YouTube ya Marekani.
Yeah.
Kwa hiyo unatakiwa ujivunie sana, eh?
Sana sana utakuwa ujikubali kwamba isee nimepiga hatua sana. Tunaona wakina 69 mpaka waliingia namba 6 kibongobongo. Yaani wewe maana kule muziki kwa ni kidunia sasa ule, unaona? Kwa lazima ujivunie, japokuwa mimi ni mkubwa lakini kila sehemu nina mashabiki. Kwa hata 69 naye kama angeona kwamba Tanzania ipo namba 6 kwa YouTube, angejivunia sema Kumbe na mimi kuna pendo kwa kuna mashabiki zangu wananifuatilia.
Kweli.
Una kitu kama kile lazima watu appreciate hata kwa kiki, kwa hii namba ambayo amepata Diamond namba 45 kwenye iTunes Brazil, lazima ujivunie.
Kweli.
Yeah.
Na kitu kingine pia ambacho tunataka tukusogezee ni kuhusiana na huko Uganda pia na penyewe bwana wameweza kutoa hii ni rekodi pia ambayo Diamond ikaweza kuiweka, na hadi sasa hivi ni takriban wiki nzima imeweza kukamata wimbo wa Jeje kutoka kwake Diamond umeweza kukamata nambari 1 unaona katika mdundo chart ya huko Uganda. So wameweza kutaja pale hivi nyimbo ambazo zimeweza kuingia kwenye mdundo chart. Hapa naona namba 10 ni So Hot ya Alikiba.
Okay.
Naona namba 9 ni Gere, Diamond Platnumz featuring Tanasha Donna Oketch. Lakini wimbo ni Diamond Platnumz x Tanasha, manake ni wao wote.
Tanasha, manake ni wimbo wa wote wawili.
Unaona, lakini namba 8 ni I Like It kutoka kwake Darasa featuring Sho Madjozi. Naona pale namba 7 ni inaitwa Quarantine ambapo ameimba Ethic. Naona namba 6 ni Hao Khaligraph pamoja na Masauti. Naona namba 5 ni Duduke ambaye kaimba Simi. Naona namba 4 ni Dunda ambaye ameimba Sailor Sailors. Naona namba 3 ni Fall in Love ambapo kaimba Harmonize. Naona namba 2 ni Utawezana. Nadhani wimbo ni wimbo fulani hivi ambao ni amazing sana kwa wale wanawake, wale wanaume wenye vitambi wale, huu wimbo unawahusu.
Ya Kenya huyu. Utawezana.
Utawezana ambapo ameimba Femi One pamoja na Meja. Namba 1 ni Diamond Platnumz, ngoma ambayo inaitwa Jeje. So hadi sasa hivi ngoma ya Gere kumbe inafanya vizuri.
Bado inafanya vizuri. Unajua kwanza bado sana.
Bado mno, bado kumbe ya.
Unajua Gere na Jeje, unajua wengine wanasema kwamba hivi Diamond aliamua kutoa hii ngoma ya Jeje kwa sababu Tanasha kwamba aliondoka kwenda nyumbani. Kwa sababu zimefuatana, nyimbo fulani ambazo zimefuatana, baada ya Gere akaja kutoa Jeje. Na nahisi kitu ndio kinamfanya Diamond aendelee kusikilizia kwanza kutoa ngoma nyingine kwa sababu Jeje bado inafanya vizuri.
Kweli.
Ya sometimes inaweza kuwa inamsababisha, ndio maana anakuwa anatulia kwanza itembee sana, iendelee kutembea. Sasa inaweza kuwa miezi mingapi? Miezi 4. Jeje ina miezi mingapi sasa?
Jeje.
Yeah.
Jeje toka mwezi wa pili.
Mwezi wa pili.
Manake sasa hivi miezi 4 sasa itakuwa.
Miezi 4. Kwa maana
Hebu acha tuangalie kabisa Jeje kutoka kwake Diamond Platnumz. Jeje kutoka kwake Diamond itakuwa na miezi mingapi sasa hii? Sasa hivi na miezi 3 na milioni 22.
tatu. Miezi 3 sio 4.
Manake imetolewa mwezi wa tatu.
Mwezi wa tatu ya. Kwa maana yake ni ngoma fulani ambayo bado inafanya vizuri. Sasa kwa kama UG bado Uganda bado inafanya vizuri namba 1 kwenye Mdundo Music.
Bado inafanya vizuri.
Alafu kuna hii huyo ambao tumengoja kwa sanua ya Brazil ipo namba 45 kwenye iTunes.
Brazil.
Kwa bado ni ngoma ambayo bado inapendwa na watu wengi sana, inasikilizwa.
Kweli.
Kwa ndio maana Diamond bado anasikilizia kwanza itembee, labda ana target zake labda ifike hata views milioni 40 au 50 ndio aweze kutoa, ila 50 itakuwa ni mbali sana. Ni kwenye 30 40 anaweza akatoa tena au 35.
40. Hamna hata hiyo 20, hiyo 25 hiyo inaweza maana sasa hivi siku 22.
Yeah.
Na tunasikia kuna harufu harufu ya nyimbo zingine.
Za kutoa nyimbo nyingi.
So sidhani kama hata aga anaangalia mambo ya views.
Okay.
Lakini Harmonize ndo aga anazingatia sana views, ndio maana hata sometimes pia aga ana taarifa kwamba bwana tutakapofikisha 1 million views nitaachia ngoma nyingine.
Kwamba wafike kadhaa.
So lakini Mondi yeye hajawahi kusema hivyo. Yeye aga anatoaga pini, akishajisikia muda wake ukifika anatoa pini.
Okay.
So unajua tena.
Kwa Jeje bado tunaweza kuiona kama vile kwetu imeshapoa kiuku kwetu. Kumbe kuna sehemu kwenye app tofauti tofauti inafanya vizuri, inaendelea kusikilizwa, watu wanaipenda sana.
Inafanya vizuri kweli. Kweli.
Kwa hiyo ni ngoma bado inafanya vizuri kiukweli.
E bwana, waona maoni gani kuhusiana na moja kati ya story hii ambayo tumekuletea? Dondosha maoni yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe mgeni ambaye bado hujasubscribe katika channel yetu pendwa Together, basi ukifanya kusubscribe utakuwa mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. E bwana, tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.